Yangu naitwa Zelaia Sadoki, ni mkazi wa maeneo haya. Hao vijana wanaonekana ni wadogo. Ombi langu kwamba wanapokuta na matatizo ni bora wakatafuta wazazi, lakini pia wenye nyumba waende wakasajili wapangaji wao. Hawa vijana ni wageni kabisa, sisi hatuwafahamu kabisa, lakini hawajitambulishi, wanakuwa hatujui wanatoka wapi au wanafanya kazi gani, japo tumesikia kijana alikuwa anauza nyama buchani. Kwa kweli mtu unapopata na shida ni vizuri ukamrejea Mungu au ukatafuta wazee ukawashirikisha shida yako kuliko kufanya maamuzi kama yaliyotokea. Imetusikitisha. Mimi ni mama na mimi nina binti yuko huko ameolewa. Inasikitisha, unapata taarifa unaambiwa sijui binti yako sijui na mume wake. Kwa kweli inasikitisha, mimi nimeumia sana kama mzazi.
Juma Idi Masorwa, naishi Makongoro. Hapa ni nyumbani kwangu, wanaishi wapangaji tu, mimi siishi hapa. Habari za kufariki hao, habari za kuwafahamu wao, walikuja wanatafuta chumba kwangu na wana miezi hii toka wamepanga kwangu. Wameingia tarehe 1 mwezi wa kwanza, na huu mwezi ndio ulikuwa wa pili walioanza. Umeona bwana. Kwa hiyo nilikuwa sijakaa nao muda mrefu sana kusema kwamba kuna kitu nakifahamu, sio kweli. Lakini hichi kitendo cha kufariki hawa mimi binafsi kimenisikitisha sana. Kwa sababu mimi nilikuwa niko kazini, mimi wanafanya kazi yangu mjini. Nikapigiwa simu, nilipigiwa simu na mwenyekiti wa mtaa kwamba bwana njoo hapa nyumbani kwako kuna matatizo. Ndio nikawa nimechukua pikipiki nimekuja hapa. Matatizo hayo kuyakuta, ndio nikakuta mwanamke kalala na mwanaume kajinyonga kaning'inia. Hilo ndio ninalolifahamu mimi, hakuna kingine ninachokifahamu juu ya hilo.
Kwa majina anaitwa Salum Heri, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mkudi, iliyopo kata Nyamanoro, wilaya Ilemela. Ya mtaa wangu ni mtaa una kaya takriban 700 ambazo zipo katika mtaa wangu wa Mkudi, lakini pia naweza nikazungumzia tatizo hili la leo. Hawa marehemu ambaye ni mtu na mwenza wake wana takriban muda wa mwezi mmoja katika hii nyumba hapa nyuma. Wamepanga hapo, wana muda wa mwezi mmoja. Lakini ningependa kutoa rai kwa watu, ningeanza sasa kwa wenye nyumba, wanapokuwa wanapata wapangaji ni vema waende wawatambulishe kwenye ofisi za serikali za mitaa ili tuweze kuwatambua shughuli wanazofanya na watu wametoka, wana histori zipi. Hiyo inaweza ikasaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kupunguza baadhi ya matukio ya uhalifu ambayo yanaweza kuwa yakatokea katika mitaa yetu. Lakini pia matatizo haya ya kuweza kufikia hatua ya kuuana au kuua ni matatizo ya kisaikolojia, ni masuala ya psychiatric. Lakini ningependa pia kuwashauri watu wasipende kukaa na matatizo yao wao wenyewe, wajaribu kuwashirikisha watu wengine, wazungumze nao ili waweze kuwasaidia hata kwa mawazo. Watakapowasaidia kwa mawazo, wanaweza wakaacha kufanya vitendo ambavyo walikuwa wameplani kuweza kuvifanya. Unapokaa na tatizo lako peke yako, unaweza ukafikia maamuzi ambayo sio sahihi kama haya tunayoyaona. Mwanaume kamuua mwanamke, baada ya kumuua mwanamke basi naye ameamua kujinyonga.